Kidogo ajichanganye.
Au zile chupa za wachezaji. Utamwaga mwaga pale.
Bwana Yanga anakiri kwanza mnyama bwana amempa tough game na alipaswa kushinda. Nafikiri wengi pia tupo kwenye huo mkumbo ama hilo boti kwamba Yanga alipaswa kupoteza game na Simba alipaswa kushinda. Kwa hiyo kama Yanga nafikia pale wanakubaliana wenyewe. Simba of course alionyesha kitu.
Ni mechi ambayo wameangalia kwa pressure sana.
Wao Yanga. Yani aliyopo uwanjani hata naye angalia akiwa nyumbani kwa TV.
Kwenye TV kuna wengine walizima wakaenda kwa. Kuja kuambiwa baadaye tu.
Gepo ni alama 5 bwana. Mbio za ubingwa. Magori hapa amesikika mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kwamba gepo hili la point 5 na squad the way inavyocheza kwa wakati huu ni dhahiri kabisa kwamba wanataka ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Unaungana naye kwanza kwenye hii hoja? Ni mechi ya 11 alama 24
Unajua ukiangalia idadi ya michezo ni michache.
wamedraw mechi 3, wamepoteza moja.
Yeah, yani mpaka tunafika dirisha dogo michezo ilikuwa ni michache sana. Kama almost michezo 6 shacheza Simba kwenye ligi ambayo ina michezo 30. Maana yake michezo 24 ilikuwa bado. Huu ni mchezo wa 11.
Moja.
Una michezo 19. Bado hujafika hata nusu ya michezo 30. Kwa ukimsikia mtu anasema ubingwa na kwa daraja la timu kama Simba ni jambo ambalo linaeleweka. Lakini moja ya kitu ambacho mimi naamini wanatakiwa kuwa nacho wakati wanacheza kwa ajili ya kupambana ubingwa, lazima wajue kwamba wana timu ambayo ni mpya. Na uzuri hata pia amekiri hapo. Wachezaji 7 walioanza mfano mechi ya jana wameingia dirisha dogo. Na yeye mwenyewe amekiri kwamba hii kishaona hivyo, hii ni timu mpya.
Wanahitaji kuimarika zaidi.
Wanahitaji kuimarika, wanahitaji kutengeneza combination ambazo huwa zinachukua muda. Haijalishi kwa miezi ngapi. Kwa hiyo kama inachukua muda, yule ambaye unashindana naye kwa karibu ambaye ni Yanga, yeye hana maingizo mengi sana kikosi cha kwanza. Wachezaji wengi walikuwepo. Kifupi msingi anao hata kama akiingia watano, lakini alikuwa tayari ana base ya timu ambayo ipo tangu misimu almost misimu minne mitano hii hapo. Kwa hiyo utofauti huko hapo, mtu ambaye unashindana naye yeye hatengenezi timu kama ambavyo Simba wanafanya. Kwa hiyo Simba wakati wanaendelea kufanya jambo, moja ya kitu ambacho nataka kukifikiria, wanacheza kwa ajili ya ubingwa, lakini ikitokea wanakosa ubingwa hawataki kuvuruga sana hii timu. Naamini wana sehemu nzuri ya kuanzia.
Hiyo ndio imekuwa miongoni mwa kesi ambazo zinawahukumu Simba.
Yeah, ndio kesi ambayo imekuwa ikiwamaliza.
Una refer maybe ya msimu uliopita.
Misimu yote hii mitano. Yani unakuta wanamaliza msimu wana timu fulani ambao unaamini inahitaji maboresho ya wachezaji wachache, labda watano, kati yao watano ambao kikosi cha kwanza anaenda moja kwa moja labda wawili au watatu, lakini unakuta 7 thank you wanaingia 8, dirisha dogo hivyo hivyo. Kwa hiyo kila muda unakuwa unatengeneza timu. Hii ndio inafanya mara nyingi timu fulani ikiwa na tawala, basi wewe ambao unajitafuta tumia muda mrefu. Lakini kwa mfano timu ambayo Simba alikuwa nao msimu wa 2022 23 ile ambayo walishinda dabi, walikuwa na Moses Phiri, akaja kaingia baadaye Baleke, Boko ndo alikuwa anaenda kustaafu kipindi kile, walikuwa na Sako. Huo msimu Simba alifunga magoli mengi kuliko timu yote kwenye ligi, na kwa mujibu wa ligi zile tano kubwa Afrika, wao ndo walikuwa na magoli mengi, magoli 75. Walikuwa na safu nzuri shambuliaji kwenye Champions League pia tuliona. Lakini baada ya msimu kumalizika pale, watu wakaanza kutoka, kutoka, kutoka. Dirisha dogo wakatoka pia wengine, wakajikuta msimu unaofuatia 24 25 ni timu mpya nyingine. Lakini kwa ule msingi ambao walikuwa nao pale, unaamini kabisa wangefanya maboresho machache, msimu unaokuja walikuwa wanaenda kuchallenge ubingwa. Lakini kwa sababu walifanya maboresho mengi tofauti na mtu ambaye anashindana, wakajikuta bado wanaendelea kutengeneza timu, baadaye waje kumfuza mwalimu. Kwa hiyo ndio imekuwa shida ya timu nyingi sana Afrika. Yaani unakuta wewe upo kwenye harakati za kutengeneza timu, kuna mwenzako ambaye ndio yupo kwenye utawala. Msimu ukiisha, wewe unafanya maboresho mengi, yaani unaingiza wachezaji wengi karibu kila msimu. Kwa hiyo unampa nafasi yule ambaye anatawala aendelee kutawala, kwa sababu yeye anakuwa tayari na msingi.
Of course.
Maana yake yeye anaweza kaingiza wachezaji watatu wanne, timu ikawa inaendelea. Kwa hiyo ni moja ya kosa ambalo hawataki kulirudia.
Lakini okay, kwenye hicho kivuli cha kusema kwamba wachezaji wengi of course wageni, lakini wanachokitoa uwanjani bado kuna ugeni upo kiasi fulani, yani kiasilimia, ila bado unaiona ni timu fulani ambayo ina njaa ya kutaka kufanikiwa zaidi.
Yeah.
Maana hata game ambayo tunasema kwamba walidondosha alama mbele ya Dodoma Jiji, lakini uliona ile fighting spirit ya wachezaji, the team of course, the way ilivyokuwa.
Yeah.
Yaani unasema tu kwamba bwana, Imekosekana bahati tu kwenye football ipo.
Ipo.
Imekosekana bahati tu mnyama kushinda game ya leo. Jana pia licha ya kwamba alikuwa anaingia kwenye hii game watu wamewabeza, wamedondosha alama, imekwaje? Lakini yeye ndo alikuwa first team, afu Yanga alikuwa ni second team.
Of course.
Amecreate nafasi za kutosha, shida ikawa ni kwenye umaliziaji pia vivyo hivyo. Kwa nini tusiamini kwamba kuna wapinzani wengine ambao mnyama akikutana nao kwa wastani wa nafasi anazotengeneza atawaadhibu sana, na ni kitu ambacho maybe kinaweza kikamsave zaidi kwenye hizo mbio za ubingwa,
Yeah, hilo lina asilimia kubwa ya kutokea kwamba wapinzani wengi sana hapa anaweza akawa anawafunga, lakini wapinzani ambao watakuwa anawafunga ni hivyo hivyo pia ambaye anashinda naye anaweza kuwafunga vile vile. Sasa gap ni alama 5. Sasa yeah, of course kwa ligi ya Tanzania ligi gap ni kubwa sana.
kwamba ni kubwa sana kiasi hicho. Alama 5. Yanga na Singida kesho kutwa.
Hakuna mechi hapa.
Mnyama ana nani?
Yanga na Singida.
Ana Coastal Union.
Yanga na Singida hakuna mechi hapa.
Hamna mechi pale.
Yanga na Singida hakuna mechi.
Mechi ipo. Mimi niamini mimi.
Hakuna mechi pale.
Mechi ipo katika mazingira ambayo mnyama anapaswa kuyategemea.
Yaani Simba amtegemea Singida kwamba mfunge Yanga.
Of course atamfunga. Singida si ameshinda leo.
Tabetia figo hiyo mechi. Yanga anashinda hiyo mechi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa ambayo unaona maybe Simba ugumu unaweza kawa hapo kutoa ubingwa.
Yaani gap la alama, unajua issue iliyopo, inawezekana Simba hivi hivi ambavyo anaonekana bado hajajipata, lakini anaweza akaenda mechi 11 hajafungwa huyo. Au akashinda zote hivi hivi alivyo.
Hivi hivi.
Hiyo form Yanga pia anaweza kafanya hivyo hivyo. Sasa hizo alama 5 anaziangusha kwa nani ndio mtihani mkubwa. Yaani wastani wa Yanga kuangusha alama ni bado michezo mingapi? Utaona ni muda mrefu. Kwa mfano msimu
Yanga baada ya Singida na Prison na Azam.
huu Yanga michezo 11, michezo miwili ndo kadrop alama. Na huo mmoja ni wamewakutanisha wao wenyewe wajuzi. Ule mwingine ulikuwa ni wa Mbeya City.
Mbeya City.
Tangu Mbeya City michezo mingi imepita katikati hapa. Yanga hajadondosha alama. Inawezekana pia baada wao kukutana ikapita michezo kadhaa hapa katikati Yanga pia sidondoshe alama. Mpaka wanakutana. Inawezekana ile gap la alama 5 likienda hivi mpaka Mei 3. Let's say labda Simba anashinda. Bado gap ni alama 2. Kwa hiyo gap ni kubwa. Ni alama 5 kibongo bongo ni kubwa sana. Na sijui wanaweza wakakria kwa namna gani, lakini gap ni kubwa na hofu ndio ipo.
Kwa hiyo mechi ya jana ni hasara kubwa kwa Simba kuto kushinda ile mechi.
Sana. Kwa sababu angeshinda zingekuwa alama 2. Alama 2 ambazo unaweza ukafanya mahesabu ushinde mechi zako wewe tu. Kwa sababu sina mechi nyingine tena ambayo ukimfunga unamshusha. Lakini 5 hata ikitokea wanaenda hivi hivi sawa, gap ile alama 5 mpaka wanakutana nao. Hata Simba akishinda bado Yanga ashuki. Kwa hiyo ni gap fulani ambalo ni kubwa na ukilinganisha wapinzani ambao wapo kwenye ligi.
Kwa hiyo kwa hayo mazingira bado Yanga na advantage ya kutetea ubingwa.
Na nafasi kubwa ya kuweza ya kutetea ubingwa.
Lakini bado ana ups and down naye.
Na ups, sasa hizo ups and downs za Yanga, kuna muda huwa zinakuwa tu kwamba hajacheza vizuri lakini ashashinda.
Anashinda. Na washindani wake kama hivyo akina Azam na wenyewe wanaendelea kumtengenezea gap.
Ndio hivyo. Wanazidi kumtengenezea gap. Inaweza katokea hapa labda kwa sababu huwezi jua, inawezekana Simba labda akadondosha alama sehemu nyingine, inaweza kwa sare au vyovyote. Gap linaongezeka linakuwa alama 8.
Okay. Nashangazwa kidogo na kauli ya Ally Kamwe kusema gap letu sisi dhidi ya Simba ni alama 5. Hamwazi Singida, hamwazi Azam hapa katikati. Maybe ndo katika level hiyo ya kusema kwamba hao sio wapinzani halisia of course kwenye mbio za ubingwa.
Kwani wao Simba anamwaza Azam au Singida?
Of course Yanga.
Wao Simba wamefungwa na Azam msimu huu. Lakini hawaoni kama Azam naye ni mpinzani wao bingwa. Wanaamini wao Azam alikuja kucheza mechi ambayo Dodoma alikuja kucheza kwa ajili ya mechi ile.
Lakini mbona kama hapa hesabu tu kwamba mnyama anaanza kumwazia Azam kwamba anaweza akamsimamisha Yanga. Sasa kama anamsimamisha maana yake ndio mwenye sifa naye ya kuchukua ubingwa.
Na sasa hizo za kutumana zipo.
Yanga naye anamtegemea Azam amsimamishe Simba.
Kuna muda Simba anaweza akamtegemea JKT amsimamishe Yanga. Kuna muda Yanga anaweza akamtegemea Dodoma kama juzi. Hizo zipo mtu yeyote.
Lakini sio katika consistency ile kusema kwamba Azam atakuwa maybe serious kwa ubingwa.
Lakini yani hapa Simba awe na shida zake zozote au Yanga hawezi hata mara moja kuwa na hofu na Azam tu kwamba sasa huyu Azam anakuja anamwangalia yule ambaye yuko mbele yake. Kwa mfano sasa Simba siko nafasi ya 3, juu yake tuna JKT. Yaani kwa nini ampigie mahesabu Yanga simpigie JKT ambaye yuko pale? Sababu anaamini JKT yupo pale kwa sababu yeye ana michezo michache, lakini ikitokea anacheza michezo sawa na yeye maana atakuwa juu. Kwa hiyo Simba yeye wakati anashinda mechi zake basi lazima aendelee na maombi mengine huko. Ndio maana nikaweka angalizo, ikitokea wanakosa ubingwa wana timu nzuri ya kuanza kuanzia msimu unaokuja ambayo itahitaji maboresho machache.
Okay, Magori anasema kwamba wanachama wa Simba na mashabiki ujumla, huu sio wakati kuanza kuitana tena kwenye press huko nini, Mangungu hafai, sio fulani amefanyaje, waungane kwa kuwa pa kuanzia pameonekana. Unafikiri wata maintain hii issue?
Hiyo
Maana wana shida hiyo, wanakosa ile consistency.
issue ya mashabiki ni issue ambayo inawezekana ikawa inaanzia kwa huko huko. Kwa ni issue ambayo itakiwa wao wenyewe tu waweze kumalizana. Kwa sababu ukiwasikia wale ambao wanafanya press kipindi kile wanamsema Dewji, vitu vingi unaambia tumeambiwa na mwenyekiti, tumeambiwa na mwenyekiti. Sasa hizo taarifa umezipataje? Maana sio umeambiwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ndio kwenye bodi huko. Kwa ni swala ambalo linaanzia kwao wenyewe, namna gani ambavyo huko ndani wataseto. Yaani wao viongozi huko ndani wakiwa sawa, hamna kitu chochote kibaya. Hawa huku nje hawawezi kupiga kelele. Hawa huku nje ni kama bendera tu. Wanaangalia kule ndani kinaendelea nini.
Kama leo umeona mapokezi yale.
Nimeona.
Kigoma kimepigwa pale. Watu wamefarijika na wameona mwanzo unaonekana.
Kwa hiyo mwanzo mzuri. Kule wao wanaishi vipi? Ikitokea wao ndani kule hakuna chochote, hata huku nje pia kutatulia. Na hata timu pia inawezekana pia ipo kwenye eneo ambalo limetulia wanaendelea kukusanya alama. Kwa hiyo sio issue ya mashabiki au wanachama, ni issue ya wao. Wale mashabiki hawawezi tu kurupuka tu wakaita press kuongea pale. Haiwezekani. Lazima kuna sababu nyuma.
Okay, kwa kumaliza, Yanga anaweza akavurugana baada ya hii draw na display yao kutoridhisha kwenye mechi almost tatu hizi. Mechi moja tu amecheza vizuri, mechi ya JKT.
Yanga
Ila mechi ya Namungo ilikuwa inaonekana ina dalili ya draw. Mechi ya jana pia ilikuwa na dalili ya Yanga kupoteza.
Draw poteza.
Bado kesi imekuja kwenye big games, mwalimu anacheza kwa tahadhari kubwa sana. Si level ya kafu mechi ya Simba.
Dalili ambazo naziona kwa Yanga, sijui watafanya kitu gani, lakini wana dalili ya kuelekea mwishoni mwa utawala.
Utawala.
Yaani wamekuwa na timu ambayo imetawala muda mrefu, alafu ni kama imefika kileleni. Wakati inafika kileleni, unategemea baadhi ya wachezaji sasa wale ambao walikuwa kwenye hiyo safari waanze kupatiwa kama mbadala, lakini huoni hilo jambo likitokea. Nimemsikia Basi Tarimba anasema afurahishi na scouting ya Yanga. Huu msimu Yanga amefanya usajili mbovu kwa kutokea.
Mtu wa pili baada ya Manara.
Baada ya Haji. Ni wengi hata hao machao wanaobishabisha tukiona pembeni kuwa wanasema pia hivyo hivyo. Kwamba msimu huu kwenye usajili wamefeli. Kwenye maiki tu wanaogopa kwa sababu si uchawa tu, usije ukanyima tena hela kutumia tiketi ya kwenda uwanjani. Ndio maana huwa wanabishabisha, lakini ukweli wanaojua.
Unajua.
Sasa dirisha kubwa ukiangalia sajili zote ambazo wamezifanya, hakuna ambayo imeweza kuwalipa zaidi ya Mohamed Hussein. Zingine zote hizi zimekuwa za kawaida. Unasema labda kidogo angalau wasinki. Alipata muda anaonesha. Lakini wengine ndo hao, Lasno Koma alikuwa jukwaani jana, Dumbi akatoka, Ikua akaondoka, Chikola akaondoka. Yaani hakuna ambacho kimefanyika. Dirisha dogo, Depu na Damaro. Huyu Okello mpaka saizi imekuwa tu utetezi, mara huyu playmaker mara nini, lakini hata playmaker yenyewe uelewi. Buba ndo hivyo, uwezo kumzungumza sana mechi chache, lakini hajaonyesha tofauti na wale ambao wametoka. Kwa hiyo moja ya dalili za anguko la timu yoyote ni pale ambapo unakuwa na timu imekaa muda mrefu, alafu maingizo mapya ambayo unayafanya ambayo tegemea yapishanishe kizazi kati ya hawa na wengine hayafanikiwi. Dalili ndo zinakuwa hapa. Hichi ambacho kinatokea msimu huu, inawezekana huu msimu Yanga hivi hivi kwa malalamiko akawa bingwa. Lakini what if msimu unaokuja? Kama saa hizi tu unashindwa kuingiza wachezaji ambao wanaweza waka challenge namba au wakaa mbadala sahihi ya wale ambao hawapo. Kwa mfano jana Sipakoma alikuwa anaumwa.
Of course.
Maana yake ingizo la Allan Okello lingekuwa limelipa kwenye hiyo michezo 9 kabla ya mchezo wa jana. Tunategemea jana Okello aanze. Na awe na kiwango kizuri, lakini hajaanza, maybe kipindi cha pili bado hakuna jipe ambalo amelifanya. Kwa hiyo dalili zao sio nzuri kuelekea huko mbeleni. Endapo hapa katikati watafanya jambo, lakini kwa huu msimu naamini wanaweza akapita, bado wana msingi mzuri tu, lakini baada ya huu msimu kumalizika wanaenda kuishi vipi? Kwa sababu unaweza kukuta msimu huu umeisha na wao wakaingia kwenye mkumbo kuingiza wachezaji 11, alafu 10 wote kikosi cha kwanza. Hapo ndo tayari unakuwa ushamaliza.
Ndio maana sisi timu inaonekana ni Diarra Pacome. Diarra Pacome ushamaliza shughuli.
Yeah, kwa hiyo inawezekana hawataki kuambiwa ukweli, lakini huo ndio uhalisia. Sajili kufeli kwa hii sajili za dirisha kubwa na dirisha dogo baadhi inaonekana bado hawajalipa, ni moja ya kitu ambacho kwao kinatia mashaka na mwendelezo wao sasa kwa msimu unaokuja.
Lakini licha ya kuzungumzia hayo maingizo kwamba maybe hajalipa, lakini anashindwa kufungwa.
Ndio maana nasema
Simba hajamfunga kwenye changamoto hizo zinazozungumzia.
ndio maana nasema anaweza akamaliza msimu hata kufungwa na akawa bingwa.
Akawa bingwa.
Lakini sasa huu msimu si ndio unaenda kuisha. Kuna watu ukiwaangalia pale bila kuwataja kwa majina, hao ambao wanaweza kikosi cha kwanza, misimu miwili mitatu waone wakiwa vile vile. Kwa sababu hata macho wanakitoa hivi sasa, misimu kadhaa ya nyuma hawakuwa hivyo. Na watu hao pembeni wanazungumza bana, nikimuona yule Max yule, sasa hizi sio yule. Sio kwamba labda ameamua tu, lakini anajaribu kumuona yule Max anayemuona sasa na Max wa misimu miwili nyuma, unaona tofauti. Sasa huyo Max alikuwa anahitaji pia mbadala. Yaani wewe unavyoingiza kina Ikua, kina Chikola, kuna mechi tukiwa wao wanacheza. Kwa nini kila siku yeye Max yeye mwenyewe anachoka naye? Hoja yangu ndio iko hapo kwamba wana timu nzuri ambayo inaweza ikaanza ikamaliza msimu vizuri.
Sio robot.
Lakini kufeli kwenye dirisha kubwa la usajili na hii dirisha dogo ambalo kwa asilimia zaidi ya 50 naamini pia wamefeli, inaweza ikafanya wakashindwa kumaintain ubora kwa msimu unaokuja. Itafika wakati hapa msimu unamalizika likapigwa panga la wachezaji wengi ambao unawaingiza, maana itakuwa ni maingizo mapya yanakuja kutengeneza timu. Wakati huo huo hawa ambao wanashindana nao sasa, Simba yeye anaonekana anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana labda ili Yanga aendelee kuwa kwenye sehemu salama, inatakiwa sasa wakati yeye anapitia hii struggle ya sajili nzuri, Simba naye aendelee kufeli kwenye maboresho ya timu kama vile alifeli dirisha kubwa. Dirisha kubwa Simba naye unaweza kusema alifeli. Hii ndio maana ilimpa room ya Yanga kuwa pale. Inawezekana Simba angefanya vizuri na dirisha kubwa la usajili na kuwa na walimu, yani walimu wasingeondoka ondoka. Sasa hizi ingekuwa ni story nyingine. Lakini kwa sababu alifeli, akaenda kumpa nafasi Yanga kuwa juu. Kwa hiyo labda maombi yake yawapo. Lakini ikitokea Simba anatengeneza timu nzuri, kwa hiyo ambacho nakiona Yanga hivi sasa kwa msimu unaokuja dalili sio nzuri.
Okay, kwa hiyo hoja ya Depu dirisha dogo alichokionyesha ndo ambacho tumemwona jana na pia ameonesha. Of course sio jana tu, yani kitendo cha kuanza kwenye mechi kama ya jana ni performance ya mechi ya nyuma.
Yeah.
Kitendo cha Allan Okello kutokuanza kwenye mechi ya jana licha ya Pacome kuwa na injury ni kwamba naye ameshindwa kudeliver vivyo hivyo.
Kuwa na majeraha. Mpaka sasa Okello bado.
Kwa hiyo kwenye squad ya Yanga jana wachezaji wapya kimazingira kwa haraka haraka nje ya, of course tuseme maingizo mapya ni Zimbwe, Damaro, Depu na nani mwingine? Of course ni hao tu watatu kwa haraka haraka.
Waloanza. Waloanza ni hao.
Mohamed Hussein, Damaro pamoja na Depu ndio walioanza.
Yeah.
Ambapo kuna wengine hapo tukiweka utetezi wa sababu kwamba huyu sio mpya. Mfano Zimbwe msimu wa pili, Damaro sio mgeni.
Sio mgeni huyo. Sio mgeni Tanzania.
Lakini kwa Depu, Okello, basi ni kuuma unaozungumzia na wengineo, basi ndio tungeingia kwenye sajili nyingi ambazo zimefeli kwa Yanga.
Mara yake ya kwanza. Mara ya kwanza. Okina Buba.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine inawezekana Simba, Yanga, Azam, of course Simba, Azam na wengineo wanampa advantage Yanga kudominate soka la Tanzania. Licha ya kwamba Yanga ipo kwenye udhaifu, ila hawajajiimarisha kiasi.
Kwa kuwa nao pia hawajajiimarisha.
Okay, sawa. Anyway, kwa hiyo bado naamini Yanga na advantage kwa kuwa gap la alama dhidi ya mpinzani wake
Yaani huu msimu Yanga anaweza kaumaliza vizuri kabisa na akawa bingwa.
na akawa bingwa.
Shida tu ni huko mbeleni.
Okay. Twende break bana, tarejea hapa dakika chache zilizofuata. Hebu tuambie kwa mtazamo wako. Princess Magori hapa amezungumzia kwamba mnyama hapa alipo.